Zungumzia kile ambacho kiko ndani ya kibegi kwa sababu ndicho watu ambacho wanatamani kukiona sana, ni ina ubora kiasi gani wewe, kwa sababu utakuwa umepata nafasi.
Na watu wengi wamekuwa na mashaka ya kwamba labda kile kibegi kina bosheni mle ndani, lakini niwahakikishie tu, nilichungulia nikaona kuna jezi tatu za maana kweli kweli ndani ya kibegi, jezi nzuri kuwahi kuvaliwa na binadamu yoyote Tanzania hii. Unabisha? Haujaona eh? Utaona. Umeona bana eh? Kwa hiyo ukitaka kuwa wa kwanza kuiona jezi ya mnyama, panda mlima Kilimanjaro. Utaweza ilini? Kwa hiyo ndani kulikuwa kuna jezi na nimeziona na nilimwambia sana mimi siwezi kubeba mabox. Akaniambia bwana, ukweli kuna jezi, akafungua. Nikaona jezi ya kwanza nyekundu kali kinoma, yani nzuri nzuri fulani hivi yani, alafu nikaona nyeupe na yenyewe nayo inanoga, alafu kuna ya nyingine ile third kit ya hatari kweli kweli. Nyekundu kama hii shati langu. Kama form 6 fulani hivi eh?
Mbona nyama sana?
Ah, ni hatari. Ni hatari. Michirizi yake imepita kwa nyuma mgongo huko. Mara maswali huyu. Kwa hiyo ni jezi nzuri of course, na ni jezi ambayo Simba tumeifanyia, tumeipa thamani kubwa sana, na ndio maana tunaipeleka juu ya mlima Kilimanjaro ili kuonesha kwamba sisi ni namba moja nchini Tanzania.
Msemaji, baada ya kusema kwamba jezi zitakwenda kuzinduliwa kwenye mlima Kilimanjaro kule juu, yameibuka mengi, kila timu ikiposti jezi ikiwa kwenye kilele cha mlima kule. Ni kwamba ili jambo limeteka sana nchi ama ni nini ambacho kinasababisha?
Ukiwaona wanabweka ujue jiwe limewafikia. Kimsingi ni kwamba sisi Simba tunakubali kwamba timu nyingi zimeshapeleka jezi zao juu ya mlima Kilimanjaro, timu nyingi sana ikiwemo hata Simba yenyewe. Tena kuna bwana mmoja yuko wapi bwana? Huyu bwana ameshapeleka jezi ya Simba Sports Club mara nyingi sana, kila toleo anapeleka mlimani na picha zao ke nitakupa za ushahidi. Huyu bwana Simba tunafahamu ya kwamba ziko jezi nyingi ambazo zimeshapelekwa juu ya mlima Kilimanjaro, lakini hiki ambacho Simba tunakifanya ni kwa mara ya kwanza, kwa maana ya uzinduzi. Wale waliopeleka walikuwa ni mashabiki, wanapeleka kwa utashi wao, wanapeleka kwa mapenzi yao, wala hakukuwa na baraka na wala hawakutumwa na viongozi, na ndio maana mfano kama ile jezi ambayo waliposti wenzetu kwamba wao jezi yao tayari imeshafika mlima Kilimanjaro, walikuwa wapi kupeleka siku zote? Wala haikuwa kitu cha kujivunia kwao, walikuwa wanaona ni kawaida. Baada ya Simba sasa kuupa thamani mlima Kilimanjaro na kusema kwamba zoezi la uzinduzi linafanyika juu ya mlima Kilimanjaro, ndio wakaanza kupekenyua, wakapata jezi ya mchezaji wa Pyramids, wakaenda kuiposti kwamba na sisi jezi yetu imeshawahi kwenda mlima Kilimanjaro. Wa Pyramids.
Mchezaji wa Pyramid yupo hapa kwenye klabu moja ya hapa Tanzania.
Mbona mfuatilii mambo ndugu zangu?
Ah, bwana semaji.
Haki ya Mungu. Kwa sababu nilikuwa njiani.
Kumbe mambo tayari.
Yes. Kwa jezi iliyokuwa imepelekwa pale katika kilele cha Uhuru ni ya mchezaji wa Pyramids. Sasa kwa nini wameamua kufukunyua? Kwa sababu wameshtuka kuona Simba Sports wanafanya, kumbe hili jambo lina thamani kubwa namna hii. Siku zote walikuwa wapi? Kwa nini hawakufanya siku zote? Siku zote hawakuona umuhimu wake. Sasa baada ya Simba kutangaza ndiko ambapo wamekuja kuona umuhimu wake. Hiki ambacho Simba tunakifanya, kwanza lina baraka kutoka serikali kuu ya Tanzania, ina baraka kutoka Simba Sports Club, ina baraka kutoka katika mamlaka zote za masuala ya utalii na mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo ni swala la kipekee sana na ni swala kubwa, sio swala la kupeleka jezi kuipeleka Kilimanjaro, ni swala la kuzindua jezi. Na kule jezi ambazo zimepelekwa ni za zamani, mtu ameshavaa ndo anaipeleka mlima Kilimanjaro. Hii ni jezi mpya ambayo haijawahi kuvaliwa, inakwenda kuzinduliwa juu ya mlima. Kwa hiyo hii haifanani na yeyote nchini Tanzania. Hii ni kwa mara ya kwanza.